Bwana Yesu asifiwe. Napenda kukukaribisha wakati una muda huu, mpendwa wangu, mtazamaji wangu, mtu wa Mungu, mtu wa thamani sana machoni pa Mungu. Nataka kuzungumza nawe maneno katika majira haya na nyakati hizi. Naitwa Mchungaji Daudi Kaisi wa huduma ya Hermon International. Tuko Kinondoni Mkwajuni, nyumba ya maombi. Nikukaribishe majira haya na wakati huu katika somo la utandawazi, somo ambalo naamini litakuwa baraka kwako katika majira haya na wakati huu. Na tutaanza angalau kwa haraka haraka. Utandawazi ni nini? Utandawazi ni nini? Utandawazi ni nini? Ulianzaje? Kwa maeneo machache tutagusa. Utandawazi ni neno lililoanza kutumika miaka ya 1990. Utandawazi ni neno lililoanza kutumika miaka ya 1990. Utandawazi ni njia ambayo wenyeji au taifa hufanya mambo kuwa ya kimataifa. Utandawazi ni njia ambayo wenyeji au taifa hufanya mambo kuwa ya kimataifa. Unaweza ukasema, kwa nini unazungumza haya mambo sasa? Mimi mtu niliyeokoka yatanisaidia nini? Nataka nikwambie yatakusaidia sana kama unataka kujua dunia tulionayo leo, mazingira tulionayo leo, kufanya mambo ya dunia. Utandawazi unafanya mambo ya dunia kuwa pamoja, kuna faida zake. Ziko faida nyingi sana za utandawazi, lakini pia ziko hasara nyingi. Na leo sio kusudi langu nizizungumze faida na hasara, tutazungumza wakati mwingine, lakini ziko faida za utandawazi na ziko hasara za utandawazi, kwa sababu utandawazi unafanya dunia iwe kijiji. Wanaofanya mahali fulani yaonekane, wanaofanya eneo fulani waonekane. Utandawazi inahusu swala zima la uchumi. Utandawazi ni jambo ambalo linahusisha uchumi, linahusisha biashara, linahusisha teknolojia, siasa na utamaduni. Utandawazi unahusisha uchumi, maanake nchi fulani inaweza kuonyesha inachofanya na nchi nyingine ikajua inachofanya, ama dunia ikajua kwamba nchi fulani inafanya jambo fulani. Utandawazi unahusisha uchumi, biashara, teknolojia, siasa na utamaduni. Utandawazi una mambo mazuri, una mambo mengi, una vitu vya msingi, lakini pia una mambo mabaya. Maana shetani naye ametengeneza mlango hapo. Shetani ametengeneza mlango wa kuwakamata watu, ametengeneza mlango wa kuwashika watu. Lengo la utandawazi umiliki ni kumiliki pia fikra za. Lengo la utandawazi ni kumiliki fikra na utamaduni. Utandawazi unamiliki fikra na utamaduni juu ya tamaduni zingine. Wale wanaoanzisha wanakuwa na lengo la kumiliki fikra. Kwa utandawazi, wale wanaotumia, wale wanaoufanya uwe hivyo ulivyo, wana lengo la kumiliki fikra na kutumia kutawala ama kutumia utamaduni wa mwingine ili uwe duni, halafu utamaduni wao wale wanaoleta uwe harisi, utamaduni wa wengine uwe harisi, lakini wa wengine uwe duni. Kwa hiyo wanafinya fikra, wanafinya mambo fulani. Naweza nikakwambia kwa mfano, katika bara Afrika tumefinywa kabisa fikra zetu. Tunafinywa, tunafika mahali tunaonekana sisi ni bara maskini, bara ambalo halina kitu, bara ambalo halina mwelekeo. Na ndio maana sasa kuna mambo yanaingizwa. Sasa tunaposoma kwenye Biblia, kwa mfano kitabu cha Danieli sura ya 12 ule mstari wa 4 anasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukayatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Maarifa siku hizi za mwisho, huu utandawazi ni jambo linalotumia sana maarifa, sana maarifa. Maarifa yanatumika sana, watu wanafanya mambo mengi sana, maarifa yanatumika kweli kweli kwa sababu ya huo utandawazi. Maarifa yanatumika. Vijana wetu sasa wanaweza kuiga vitu, hasa watu wa Mungu, hata wao wamemezwa na utandawazi, wamemezwa na mfumo wa utandawazi. Fikra zao zimekandamizwa, fikra zao zimekamatwa, fikra zao haziwezi tena kujitetea, haziwezi kusema hiki hapana, hiki ndio. Kwa mfano nitakueleza leo kuna nchi ambazo zinaruhusu kutoa mimba, zinaruhusu kutoa mimba. Hiyo ni utandawazi, kutoa mimba. Lakini kutoa mimba ni dhambi, kutoa mimba ni kosa. Lakini kuna nchi zinaruhusu. Utandawazi unaruhusu fikra zingine zikandamizwe. Jaribu kufikiri wewe mtu wa Mungu, kama mama yako angelikutoa, kama mama yangu angelinitoa, je, ningeishi? Je, ningekuwepo? Lakini kuna watu leo wanatoa mimba na wamekuwa ni kawaida kabisa. Ukisoma takwimu za utoaji wa mimba, wanasema kila mwaka zaidi ya mimba milioni 50 hutolewa. Kila mwaka zaidi ya mimba milioni 50 hutolewa. Hii ni kuwa idadi ya watoto wanaouawa ni kubwa kuliko idadi ya watu katika nchi nyingine. Yaani hii takwimu, kuna nchi zingine hazina watu hao milioni 50, lakini wanaokufa ni milioni 50 kwa mwaka, lakini ni mimba zilizotolewa. Na hizi ni zile ambazo wamefanya utafiti, wamegundua. Je, ambazo hazijagundulika? Kwa hiyo tunaweza tukafanya maximum kwamba, ama tukakisia kwamba kuna mimba zaidi ya milioni 70 zinatolewa kila mwaka. Hawa ni watu wanaouawa. Biblia inasemaje? Au Biblia inasema nini? Inasema nini mtu anapotoa mimba? Inasema nini mtu anapotoa mimba? Mtoaji mimba wa kwanza ni nani? Mtoaji mimba wa kwanza ni nani? Watu wengi ukiwaambia mtoaji mimba wanakwambia mtoaji mimba ni mwanamke. Nataka nikwambie leo hiyo fikra ifunguliwe. Fikra ifunguliwe. Itakapofunguliwa utanielewa, utajua mtoaji mimba wa kwanza sio mwanamke. Mwanamke anafata. Mtoaji mimba wa kwanza ni mwanamme. Mtoaji mimba wa kwanza ni mwanamme, kwa sababu utanikubalia ndugu msikilizaji wangu, ndugu mtazamaji wangu, popote ulipo, utanikubalia mwanamme ndiye amebeba watoto. Biblia inasema Abrahamu aliambiwa mtoto atakayetoka katika kiuno chako. Kwa hiyo watoto wamebebwa katika viuno vya wanaume. Sasa wanaume wanaanzaje kutoa mimba? Wanaume wanaanzaje kutoa mimba? Kwa sababu nimesema mtoaji mimba wa kwanza ni mwanamme. Naomba twende kwenye Biblia katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 38. Kitabu cha Mwanzo sura ya 38, tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Tutasoma hapo kwa neema ya Mungu. Naomba nikutangulie mtu wa Mungu katika jina la Yesu. Asema, ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake, naye akapata mimba akazaa mwana. Naona akaingia kwake naye akapata mimba. Yule mama alipata mimba kwa sababu huyu alienda akapeleka mtoto kule tumboni. Alienda akapeleka mtoto tumboni. Lakini endelea na kisa hiki utanielewa zaidi. Akamwita jina lake Eri. Akapata mimba tena akazaa mwana, akamwita jina lake Onani. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwako huko Kezibu alipomzaa. Yuda akamwoza mke Eri. Sasa sikiliza, Yuda ambaye ni baba wa Eri na Onani akamwoza mtoto wake wa kwanza anaitwa Eri, akamwoza mke. Huyo mke alikuwa anaitwa mke wake kwa jina lake alikuwa anaitwa Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa Mzaliwa wa kwanza wa Yuda. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana. Samahani, alikuwa mbaya machoni pa Bwana. Alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Bwana akamuua. Na hapa nahitaji kufundisha siku nyingine somo la kwa nini wakina baba wanakufa haraka kuliko wanawake. Kwa nini wajane ni wengi wa kike kuliko wajane wa kiume. Ya kamusi ya Kiswahili haina neno wagane na neno wajane, wa kiume ama wa kike. Sasa hiyo ni somo lingine, tutakutana wakati mwingine. Sasa yule Eri alikufa, aliuawa na Mungu kwa sababu alikuwa mbaya. Alikuwa mbaya machoni pa Bwana, alikuwa anafanya vitu vibaya machoni pa Bwana, kwa aliuawa. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wako. Naomba hapa ndipo ushikilie sana. Uingie kwa mke wa nduguyo, ukamwoe, ukamwinulie nduguyo uzao, ukamwinulie ndugu yako uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wa kwake, huo uzao hautakuwa wa kwake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwingia, akamwagia chini, asimpe nduguye uzao, akamwagia chini. Hapa nataka usikilize mtu wa Mungu. Akamwagia chini, maanake zile mbegu hakuzipeleka kwa yule mama. Kwa lugha nyingine, ule uzao hakutaka uende kwa yule mama ambaye yule mtoto ambaye angezaliwa angekuwa ni wakaka mtu. Ndiyo ilikuwa lengo. Kwa akajua kwamba uzao huu utakuwa ni wakaka, kwa mimi sitafaidika na chochote. Kwa akaamua kumwagia chini. Akaamua kumwagia chini. Biblia inasemaje? Alipomwagia chini, neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Neno hilo alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana. Leo kwa utandawazi kuna vijana wanajichua, wanamwaga chini. Hawa ni watoa mimba wa kwanza. Neno hilo wanalolifanya linakuwa ni baya machoni pa Bwana, wanatengeneza mauti. Na ukisema hivi kuna watu watakubishia. Ndio maana sasa hivi kuna mahangaiko ya nguvu za kiume kila kona, kila dakika, kila mahali watu wanahangaika na nguvu za kiume. Lakini sababu ni nini mpaka watu wamefika mahali wanakosa nguvu za kiume? Ni kwa sababu wameanza kujichua, wameanza kufanya mambo ya hovyo. Wanapiga punyeto. Tusifiche, tuzungumze ukweli, tuseme kabisa, wanafanya punyeto, wanapiga punyeto. Sasa wanapofanya huo mchezo, na wazazi hatujawafundisha watoto wetu, hatujawaambia madhara ya kufanya hayo, hatujawaambia kama wao wamebeba watoto. Nazungumza na watoto wa kiume kwanza, nazungumza na watoto wa kiume ambao ndio wamebeba mbegu, wamebeba uzao. Hawa ndio watoa mimba wa kwanza. Hawa ndio watoa mimba wa kwanza. Wanapofanya hayo wanaofanya, wanamwaga chini. Wanapomwaga chini, wanaua. Hebu fikiria wangapi wameua. Hebu fikiria mtu wa Mungu, hata wewe inawezekana unanitazama, umeshafanya hayo, umeshafanya mara nyingi, labda ulipokuwa shule ya msingi, labda ulipokuwa sekondari, labda ulipokuwa chuo. Wako watu ambao wanaogopa kufanya hayo kwa sababu wanaficha siri kwamba wataonekana ni warokole. Sasa wamefanya dhambi, wanaogopa, lakini wanatumia mfumo mwingine wa kujichua. Wanapojichua wanaua. Wanapoua, neno hilo wanalolifanya linakuwa mabaya machoni pa Mungu, na Mungu anaua. Huyu Onani aliuawa. Hakuuawa na mapepo, hakuuawa na majini, hakuuawa na wachawi, hakuuawa, aliuawa na Mungu kwa sababu Mungu anachukia kutoa mimba. Mungu anachukia kutoa mimba. Mungu anachukia kutoa mimba. Uhai, Biblia inasema nini machoni pa Mungu? Uhai wa mwanadamu ni mtakatifu. Uhai wa mwanadamu ni mtakatifu. Uhai wa mwanadamu ni mtakatifu. Kwa hiyo uhai wa mtu unaanzia kwenye mfumo wa mbegu. Mfumo wa mbegu. Ndani ya mbegu za mwanamume kuna uhai, kuna watoto. Mbegu zinazokwenda kwa mwanamke, wataalamu wanajaribu kutuambia ni kama vichwa milioni 2. Katika vichwa milioni 2, kakichwa kamoja Mungu anakachagua kawe mtu, kawe mtu, kawe mtu, kambegu kamoja, halafu mtu mwingine ameua.
Mtu mwingine ameharibu, mtu mwingine ameua. Lakini ameua nini? Ameua mtu. Ile mbegu iliyodondoka pale ni mtu. Lakini wako wengine wanaofanya tendo la ndoa kwa kutumia mipira. Hawa nao ni wauaji kama wauaji wengine. Ni wauaji kwa sababu utandawazi unasema ukishindwa kujizuia basi tumia mpira. Ukishindwa. Siwezi kuilaumu serikali, siwezi kulaumu watu wa dunia, lakini wewe mtu uliye na Mungu, wewe mtu wa Mungu uliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, Biblia imekwambia uasherati usitajwe kwako kamwe, katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 ule mstari wa 5. Biblia imekwambia uasherati usitajwe kwako kamwe. Mungu ana sababu, hajasema tu kwa bahati mbaya. Na huyu Mungu aliyesema katika hicho kitabu cha Waefeso, aliyesema kwamba uasherati usitajwe kwako kamwe. Samani ni Waefeso sura ya 5 mstari wa 3. Waefeso sura ya 5 mstari wa 3. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwasilivyo watakatifu, wala uchafu wa aina yoyote. Mstari wa 4, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuumba akakupa viungo, mtu wa Mungu anajua kwa nini alikupa viungo. Uasherati ni tendo la ndoa kabla ya ndoa. Uasherati ni kufanya mapenzi kabla ya kuolewa, kabla ya kuoa. Mungu anasema uasherati usitajwe kwenu kamwe, kwa sababu uasherati ni mlango wa kuleta majini. Uasherati ni miongoni mwa milango ya kuleta majini. Majini ambayo yanazini na watu, yanafanya uzinzi na watu, ni mlango. Kwa Mungu anajua kwamba uasherati ni kitu ambacho hataki kukisikia. Ukisoma katika Mambo ya Walawi sura ya 17 ule mstari wa 7, Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 7 anasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao wafata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Nisikilize mtu wa Mungu, sadaka ya kwanza sio fedha. Sadaka ya kwanza sio gari. Sadaka ya kwanza ni mwili wa mwanadamu. Sadaka ama moyo wa mtu. Mungu ndiyo anachozungumza, anataka hiyo sadaka. Anataka mwili wako uwe sadaka ama uwe dhabihu. Kwenye Warumi sura ya 12 ule mstari wa kwanza na wa pili anasema, Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Sasa utandawazi unageuza fikra, unasema hapana. Unasema hapana, lazima tutumie vitendea kazi, lazima tufanye hivi kwa sababu watu hawa watashindwa, watu hawa watakwenda. Wakati mmoja nikutana binti mmoja amekwenda hospitali, ameonekana na ana uvimbe tumboni, anaulizwa una mtoto? Akasema sina mtoto. Akaambiwa nenda kapate mtoto ili kuondoa uvimbe. Sawa, inawezekana kisayansi, lakini Mungu aliyeweka kwamba msichana hataki kufanya tendo la ndoa mpaka olewe, hakujua tumbo la mwanamke kwamba lina thamani kiasi gani, linaweza kutunzwa kiasi gani, mpaka ifike mahali aseme kwamba lazima apate mimba. Anapata mimba kwa nani? Alipokuja nilimuuliza, utapata mimba kwa nani? Je, umeolewa? Hapana. Unapata mimba kwa nani? Maanake unaenda kufanya uasherati. Shetani ametengeneza mifumo ambayo iko kwenye utandawazi. Shetani ametengeneza mifumo ambayo iko kwenye utandawazi, kama tulivyoona kwenye kile kitabu cha Mwanzo, watu wanafanya madudu. Kwa nini? Kwa sababu wanatazama ngono kwenye simu zao, wanatazama ngono kila mahali, kila mahali. Vijana wetu wameharibika, watoto wetu wameharibika, jamii yetu imeharibika. Tunamhitaji Mungu. Hakuna namna nyingine ya kukusaidia. Tunamhitaji Mungu, mtu wa Mungu. Nataka kuzungumza na wewe katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayenisikiliza popote ulipo katika dunia hii, utandawazi ni mzuri, lakini utandawazi umefinya fikra za watu.
Kama tulivyoona kwamba watu sasa wanatoa mimba, lakini Mungu anasemaje mimba ikitolewa? Nimesema uhai wa mwanadamu, uhai wa mtu, uhai wa mtu ni mtakatifu, ni wa thamani mno machoni pa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9, wacha nikuonyeshe hapo mtu wa Mungu. Mwanzo sura ya 9 mstari wake wa 6. Uhai wa mwanadamu, uhai wa mtu. Anasema atakayemwaga damu, sikiliza maneno, atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. My Lord, my God. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu. Sasa watu wengi ukisoma haya maandiko wanafikiri kwamba wakiua tu. Watu wengi wanafikiri wakiua. Nataka niseme na wewe mtu wa Mungu, si swala la kuua peke yake. Wewe uliye baba, wewe uliye kijana, wewe uliye mwanamme, ukijichua kwa sababu ya utandawazi, ukitumia mipira kwa sababu ya utandawazi, umefinya fikra zako, umeua. Kuna damu imemwagika. Kumbuka kwenye mbegu kuna damu. Kumbuka kwenye mbegu za mwanamme kuna damu. Damu inawakilisha uhai, maanake kuna uhai. Ule uhai unaouteketeza kwa kujichua, ule uhai unaouteketeza kwa kutumia mipira. Sikiliza mtu wa Mungu, unasababisha, na ndio maana wanaume wanakufa kwa haraka. Moja ya sababu ya wanaume kufa kwa haraka ni haya matukio ya kujichua. Kwa sababu kama Eri alikufa kwa sababu ya mabaya, Onani naye akafa kwa sababu ya kufanya alichokifanya, kama tulivyosoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura 38. Mtu wa Mungu, hakuna namna unavyoweza kujitetea, hakuna jinsi unavyoweza kujitetea. UTANDAWAZI umemeza watu wa kanisa, umemeza kanisa, umemeza jamii ya kanisa, umemeza utamaduni wa kanisa, umemeza fikra za kanisa, umemeza watu wa kanisa. Leo wanafata mifumo ya dunia. Leo wanafata mambo ya dunia, leo wanafata vitu vya dunia. Na ukiwaambia wanadamu wamekuwa ni wabishi, lakini nataka nikwambie siku hizi za mwisho, hata kama unafanya ubishi, Yesu yuko karibu kurudi, na unadaiwa damu kwa sababu umeshatoa damu, umeshatoa damu. Neema ya Mungu ipo bado, unaweza kutubu. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Unaweza kutubu mtu wa Mungu ukasamehewa dhambi. Unaweza kutubu ukasamehewa, kwa sababu uhai wa mwanadamu una thamani machoni pa Mungu, ni wa thamani mno. Zaburi ya 36 mstari wa 9. Zaburi ya 36 ule mstari wa 9. Naongea haya mambo machache mtu wa Mungu, tutaendelea na haya mambo, tutajifunza kidogo kidogo, tutaelewa Mungu anataka nini wa Tanzania, Mungu anataka nini watu wa Kenya, Uganda, Malawi, Mungu anataka nini dunia yote, Mungu anataka nini. Zaburi ya 36 mstari wa 9, Biblia inasema maana kwako wewe iko chemichemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru. Iko chemichemi ya uzima kwako wewe baba, kwako wewe mama, iko chemichemi ya uzima unapotumia vitendea kazi. Nimezungumza kwanza na watu ambao ni namba moja wa kutoa mimba. Sijazungumza na wanawake, nimezungumza na namba moja. Wanaume wengi ni watoa mimba. Wanaume wengi ndio wanaotoa mimba, japo wanaoonekana ni wakina mama, kwa sababu hakuna anayeweza kumkamata anayejichua, hakuna anayeweza kumkamata anayetumia mipira, ila atakuja kukamatwa mama aliyetoa mimba ambaye sasa anatoa kiumbe, yani kimeshakuwa kiumbe. Lakini huyu aliyeua mwanzoni hatakamatwa, sheria hazimkamati, mifumo haimkamati, utandawazi haujamtazama huyo, umemtazama tu mtu mmoja. Na mahali pengine dunia, nchi zingine zimeruhusu utoaji wa mimba, zimeruhusu utoaji wa mimba. Lakini Mungu ametuambia kwenye Mwanzo ile tuliyosoma 9:6 kwamba atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Ndio maana leo kuna vita kila mahali, kuna damu zinalia, kuna damu zinapiga kelele, kuna damu zinadai haki yake, zimedhulumiwa. Watu tunahangaika na mapepo, lakini kuna watu kabisa wamegeuka kuwa mapepo. Wanavunja maagano ya Mungu, wanaharibu maisha ya Mungu, ni kwa sababu wamedhamiria. Atadaiwa huyo mtu.
Uhai wako utadaiwa. Unaweza ukasoma Kutoka sura ya 21 mstari ule wa 12 mpaka wa 14. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 21, habari ya uhai, mstari wa 14 hadi wa 10 na mstari wa 12 hadi wa 14. Biblia inasema mtu awaye yote ampigaye mtu hata akafa, hana budi atauawa huyo. Lakini kama mkimvizia, ila Mungu atamtia mkononi mwake. Unaona, Mungu kama mtu anasema, lakini kama hamkumvizia, ila Mungu atamtia mkononi mwake. Basi nitakuonyesha mahali utakapokimbilia. Lakini mtu akimwendea mwenziwe kwa kujikinai kusudi apate kumuua kwa hila, huyo utamwondoa hata na dhabihu, hata asubuhi pangu auawe. Samahani, hata madhabahuni pangu auawe. Ampigaye baba yake au mama yake sharti atauawa. Yeye amwibiaye mtu na kumuuza, au akipatikana mkononi mwake, sharti auawe huyo. Sasa katika ulimwengu tulionao leo ni ulimwengu wa kiroho. Kifo ambacho kinakuweko ni kifo cha kiroho. Hao wenzetu walifuata mifumo hii, walikufa katika ulimwengu wa kawaida kabisa. Leo tuna ulimwengu wa kiroho. Watu wameuawa kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio maana nguvu hata ya maombi watu hawana, nguvu ya kusoma neno hawana. Kwa nini? UTANDAWAZI umemeza maisha yao. Unaweza ukasoma kwa wakati wako kitabu kile cha Walawi sura 24 mstari wa 17. UTANDAWAZI umemeza. Kwa nini UTANDAWAZI umemeza? Kwa sababu watu wamekuwa ni watu wenye kudhihaki. Hata napozungumza hapa wako wengine wanasema, wewe bwana wewe unasema tu. Tusome Petro wa pili, kitabu cha waraka wa Petro. Haya yalionwa mapema, ambao leo tunasimulia hapa, yalishaonwa mapema, wenzetu waliyaona mapema katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Anasema, mkijua kwamba neno hili, kwamba katika siku za mwisho watakuja kwa dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Watakuja kwa dhihaka. Wako watu wanakuja kwa dhihaka. Wako watu kwenye ulimwengu wamejaa dhihaka. Leo ukiwaambia vijana msijichue, wamejaa dhihaka. Leo ukiwaambia wababa msitumie mipira, wamejaa dhihaka. Wanakwambia mwili ni dhaifu, roho iradhi. Yesu anasema alibeba udhaifu wetu. Alibeba udhaifu wetu. Hatuna mahali pa kusingizia. Yesu alibeba magonjwa, Yesu alibeba dhambi, Yesu alibeba matatizo, Yesu alibeba madhaifu yetu. Wewe ambaye unang'ang'ana kusema Yesu roho irazi, lakini mwili ni dhaifu, unajidanganya. Hiyo ni dhihaka. Hiyo ni dhihaka. Wafatao tamaa zao wenyewe. Na mstari wa 4 anasema, na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Wanaanza kuzihaki, wanasema mlisema Yesu atarudi, yuko wapi? Wanasema Yesu yuko wapi? Mbona hajarudi? Wacha tuponde mali kufa kwaja. Na wengine wanasema ukishakufa imetoka hiyo. Ni kweli itakuwa imetoka, lakini unatoka kwenda wapi? Unatoka kwenda wapi? Itakuwa imetoka kweli, haitarudi. Na wengine wanasema ikitoka ni pancha, ni pancha kweli, itakuwa imekwisha. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tutaendelea na somo letu, nikukaribishe. Ni somo zuri. Siku hizi UTANDAWAZI umemeza watu, umemeza kanisa. Shalom, shalom. Mungu wangu akubariki katika jina la Yesu. Amen.